Kwa hivyo leo sisi hatuna kazi ingine. Mnajua tangu hata 2017 tulipoingia, presidential candidate wetu alikuwa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, Baba. He was our president. Na saa hii chama imekuwa kubwa zaidi. Na sisi vile mnajua ile chama niko ndani, wali kidogo ile ajenda yetu tunaitaka Baba kuwa president, wameenda kando kidogo. Na saa hii pia hatujui mpaka saa hii wata join lini hapa. Kwa hivyo hatuna haja kwenda kando kando. Sisi tumeamua kuungana na chama Baba yuko ndani ili tuhakikishe Mungu akipenda, na sisi tutumie hiyo lugha ya Mungu akipenda, Baba atakuwa rais wa tano wa nchi ya Kenya.
Jambo la kwanza ni kwamba Tana River tuko na makabila makubwa matatu na mengine madogo madogo. Kuna Wapokomo, kuna Orma, kuna Wardei. Tukiangalia si saa hii ground yote inasema ni Baba. Hata hawa wote mnaona wamesimama nyuma yetu hapa, wote wanatoka huko Tana River ili kuja kushangilia na kusupport ile idea ya kuwa sisi tuna decamp, sasa tunatoka kule tulikokuwa, sasa tunakuja huku kwa sababu ground inasema ni Baba. Jambo la pili, kama vile mnavyojua, sisi tuna sababu yoyote, na miaka hii yote ilikuwa tukimsupport Baba kwa sababu yeye ndiye ameleta mabadiliko Kenya hii, na hata hii uhuru na demokrasi ambayo kwa tuna enjoy saa hii ni bidii yake, amejitolea miaka hiyo yote na hajakufa moyo mpaka leo. Anasimama, anataka upresident, anakosa, tena mwaka mwingine anasimama, tena mwaka mwingine anasimama. Haya mabadiliko yote ambayo kwa tumeona kutoka uhuru mpaka sasa ni kwa sababu ya bidii yake.